Mguu kwa mguu. Waziri wa Fedha na Mipango.
Ndio maana nikaangalia nikasema huyu Mpango kabla sijamteua alikuwa kamishna wa TRA, ndiye alikuwa mtu wa kwanza kukusanya mapato kutoka bilioni 850 hadi trilioni 1.2. Nikamteua kuwa waziri wa fedha na amekuwa pale, uchumi wetu umeendelea kupanda, lakini ametutoa kwenye dimbwi la nchi maskini na kuwa nchi za uchumi wa kati.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anamtaka Waziri wa Fedha na Mipango kusimamia misingi ya kisera, kisheria na kanuni za usimamizi wa sekta ya fedha, kuongeza upatikanaji wa huduma za kifedha kwa gharama nafuu kwa kupanua wigo na matumizi ya TEHAMA katika utoaji wa huduma za kifedha, kuongeza huduma jumuishi za kifedha nchini, kuchochea uwekezaji wa ndani na kukidhi mahitaji halisi ya wananchi hususan wa kipato cha chini na waishio vijijini.
Hivyo basi nitumie fursa hii kuhimiza benki hii kuongeza kasi ya kutoa mikopo kwa wananchi, kujitangaza na kusogeza huduma zake kwa wananchi, na bila kusahau kupunguza gharama za uendeshaji. Maana nimeambiwa wamekuwa mahodari pia katika kupeana mikopo wenyewe kwa wenyewe.
Waziri huyu wa fedha anapaswa kupunguza vikwazo vya ushirikishwaji wa Watanzania kwenye mfumo rasmi wa fedha, ikiwemo kuimarisha ulinzi wa watumiaji wa huduma za kifedha, consumer protection, kwa kukamilisha na kutekeleza Mpango Kabambe wa Taifa wa Maendeleo ya Sekta ya Fedha wa mwaka 2019-2029 hadi 2030, kuboresha na kuimarisha huduma za kifedha zikiwemo benki, masoko ya mitaji, bima na huduma ndogondogo za kifedha na utendaji wa taasisi za sekta ya fedha na kodi, ili ziendelee kutoa mchango mkubwa katika ukuzaji wa uchumi wa taifa.
Kilimo oye! Kilimo oye! Mifugo oye! Uvuvi oye! Benki hii kwa fedha hizi ambazo inazo karibu bilioni 300 zingeweza kusaidia wafugaji wetu hata kuanzisha viwanda vya nyama, ili ng'ombe hizi zinazozunguka kila mahali ziwe zinapata mahali pa kuvunwa na kuuzwa nyama kwenye masoko ya nje na kutengeneza ajira kwenye viwanda vyetu. Tungeweza tukaanzisha viwanda vya samaki. Nimesema kuanzia Moa hadi Msimbati zaidi ya kilomita 1422 hakuna kiwanda cha samaki. Pamoja na kuwa na bahari kule, kuna tuna, kuna everything, hatuna kiwanda cha samaki hapa. Tungeweza tukatoa mikopo, tukatengeneza ajira na bado tukapata fedha za kigeni. Wapo watu wana mashamba, labda mashamba ya kuendeleza mazao yetu. Tukitumia mikopo hii vizuri na benki hii ikashiriki kikamilifu katika kubadilisha mwelekeo, tutaweza kufanikiwa sana.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anamtaka Waziri wa Fedha na Mipango kuweka mazingira wezeshi kwa sekta ya bima kukua zaidi, kuwanufaisha wananchi wengi na kuchangia katika uchumi kwa kiwango kikubwa zaidi.
Kwa sababu fedha zinazokusanywa mle sina uhakika kama zinatumika vizuri, na ndio maana unakuta bima ya afya, lakini wanapofanya kufanya investment wanakwenda kujenga majengo na majengo yanakuwa very expensive, badala hata ya hizo fedha za bima za afya kwenda kuanzisha viwanda vya madawa ambayo yanaweza yakasaidia na kutengeneza employment. Ni ile thinking direction ya watu wetu. Lakini hili ndugu zangu, nataka kuambia tunalifanyia kazi.
Kuimarisha ufuatiliaji na tathmini ya mashirika na taasisi zilizobinafsishwa ili kuhakikisha mikataba inatekelezwa ipasavyo. Kuongeza ubunifu katika upatikanaji wa rasilimali fedha inayohitajika ili kutekeleza miradi ya maendeleo ikiwemo kukuza na kuimarisha masoko ya mitaji.
Lakini pia niyaombe hata mabenki mengine. Tuna mabenki zaidi ya 53. Kilimo kinategemewa na watu karibu 65%. Ukiweka riba hata kama ni kidogo, Na ukapata garanti kwa viongozi walioko kule wa serikali, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na kadhalika. Kilimo sio riski, na wakulima ni waaminifu, wafugaji ni waaminifu. Niyaombe mabenki mengine nayo yakashiriki katika swala hili la kuendeleza kilimo, ufugaji na uvuvi katika nchi.
Anapaswa kuongeza udhibiti wa huduma za kifedha na mapambano dhidi ya fedha haramu ili kupambana na uhalifu wa kujenga uhimilivu katika mfumo wa kifedha. Anapaswa kubuni na kutekeleza mikakati ya kuimarisha mahusiano ya taasisi za kifedha za kikanda na kimataifa katika utekelezaji wa sera za fedha ili kuwezesha Watanzania kunufaika na fursa mbalimbali hapa nchini.
Mguu